Toka ugonjwa huu uingie, nyie ni mashahidi kwamba unaenea zaidi wakati tukifika masika. Uongo kweli? Kana kuwa wakati fulani kama kamepotea, ikifika masika ugonjwa unaongezeka. Chanjo zipo, lakini pia wimbi la nne linatunyemelea. Haya yanayopita ni mafua, na wataalamu wametueleza ni mafua ya msimu, kila mmoja amempitia. Kwani kuna hata ugonjwa wa macho, Nairobi fly sijui nini, si huwa inapita tu, unasikia kila mtu anaumwa macho na unaambukizana kwa haraka. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari, lakini 58% tu ya watu mkoa wa Dar es Salaam wamechanja. Sasa huko tulipo tukahamasishe wananchi wetu. Kampeni iliyoelekezwa na Wizara ya Afya ni mtaa kwa mtaa. Tunaweka mpango na RMO na MDMO kufika mitaani watu wapate chanjo. Uzuri wa chanjo, ukichanja ukipitiwa, angalau sio sawa na mtu ambaye hajachanja. Na tulio wengi hapa tumechanja, uongo kweli? Basi ni ashumu wote tumechanja. Kwa hiyo hiyo ndio salama yetu. Dar es Salaam inaongoza kwa watu kuchanja, lakini haiendani na idadi kubwa ya watu tulionayo. Kwa hiyo kuna jambo la kufanyika, na sisi tumepewa dhamana kama viongozi. Kama kwenye Biblia inaandikwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, basi sisi hapa ni wenye dhambi kama hatujafikisha maarifa hayo kwa wananchi wetu. Tuwape maarifa, faida za kuchanja.